Katika jina la Yesu Kristo tumemwabudu Bwana. Haleluya. Nataka mpigie Bwana makofi mazuri unapochukua nafasi yako na kuketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu anaenda kutawala maneno tunayokwenda kuyanena na maneno anaenda kuyanena ambayo ameyatia katika kinywa changu mchana wa leo. Namshukuru Mungu kwa uzima na uhai na hata nafasi hii. Nami sitasahau kumshukuru baba yangu wa kiroho ambaye amenipatia nafasi hii kusimama mahali hapa. Hainigharimu chochote kumheshimu kwa sababu it is just automatic, I must respect my father ili nikaweze kuona mbingu na ili pia nikaweze kufika mahali natamani kufika.
Hallelujah.
Sitasahau kumshukuru mama yangu wa kiroho. Mara mingi tunamshukuru baba, hatunamsahau mama. Amen.
Amen.
Mama huyu amenilea tangu tulipokutana, tulipojuana. Wamekuwa wa msaada katika maisha yangu. Na mimi mara mingi huwaombea na kuomba Mungu ya kwamba azidi kuwaweka katika maisha yangu ili nami nizidi kuona upenyo na ushindi katika maisha yangu.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo ni kitu kizuri kuwa na baba pamoja na mama wa kiroho katika maisha yako.
Amen.
Ukiwakosa sijui kama utasimama vizuri, pengine unaweza kutingika. Lakini God has ordained them that they may take care of our souls, our spirit and our spiritual life.
Amen.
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 Kwa hivyo si ni vizuri kuwa pamoja nao. Wapige makofi mazuri. Haleluya. Kuna kitu Bwana aliweka katika moyo wangu wiki hii, siku ya Alhamisi. Nilihisi Mungu akiniamsha usiku na nikaona ananipa ujumbe mzito. Na akaniambia ujumbe huu ndio utaupeana katika kanisa langu.
Amen.
Nami nimekuja kupeana ujumbe wa Bwana kwa dakika chache sana kwa sababu ya muda ambao unayoyoma na tuna mambo mengi mbele. Kwa hivyo I want to talk about God's call to a holy life. Nataka nikaweze kuzungumzia mwito wa Mungu kuishi maisha mazuri. Mungu anatarajia mtu Mkristo aishi maisha matakatifu. Hallelujah.
Amen.
Now I want to speak about God's call to a holy life. A holy life is living in fear of God. Kuishi kumwogopa Mungu, utaishi maisha matakatifu. That is the only criteria. That is the only way. Kuishi maisha ya kumheshimu Mungu. Ukimheshimu Mungu, utamheshimu pastor. Ukimheshimu Mungu, utamheshimu jirani. Ukimheshimu Mungu, utaheshimu wapendwa ambao wako karibu na maisha yako. Usipomheshimu Mungu, hakuna chochote katika dunia hii utakiheshimu. Tusidanganyane, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usipoheshimu Mungu kama wa kwanza, usijidanganye kwamba kuna mtu unaheshimu katika dunia hii.
Amen.
Hakuna mtu unamheshimu. Kwa hivyo heshimu Mungu, alafu utaheshimu vitu vingine vyote.
Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo maisha matakatifu ni maisha ya kumheshimu Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Now I want to speak about the marks and characteristics of a holy life. Niko tuna pointi chache na nitakuwa nikizitaja nikielezea kwa ufupi, alafu tunasonga. Ujumbe wa utakatifu watu wengi hawaupendi. Kwa sababu gani? Shetani anakamatanga watu mpaka kanisani. Haleluya.
Amen.
Shetani anakamatanga watu mpaka kwenye madhabahu, anawachukua na anawaangusha. Mwenye amefanya usherati usiku wa leo akikaa hapa, ukimwangalia kwa uso hauwezi jua. Lakini Mungu wa mbinguni anamjua.
Amen.
Kwa sababu amemuona, yeye aonaye sirini amemuona.
Amen.
Kwa hivyo haja yangu sio wewe. Haja yangu ni kupeana ujumbe wa Mungu katika maisha yako.
Amen.
Kama utausikia utausikia, kama utaupokea na wewe utaupokea.
Amen.
Point number 1, a life that is pleasing to God. Waibrania 11:5, mtu anisomee pale. Alafu ujumbe huu wote uko katika kitabu cha First Thessalonians 4 verse 1 to 12. Ujumbe huu wote Mungu alinipa kitabu hiki cha First Thessalonians chapter 4. Tutasoma verse 1 to 12. Kama tutamaliza tutamaliza, tusipomaliza hatutamaliza. Kwa hivyo tutaenda polepole. Amen. Kwa hivyo mtu mmoja atafungua First Thessalonians 4 na asifunge pale kwa sababu atatusomea pale tukiteremka. Na mtu anisomee on that point Hebrews 11:5.
Waibrania 11:5. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amependeza Mungu.
Mtu anisomee kwa lugha ya Kiingereza pia.
By faith Enoch was translated that he should not see death, and was not found, because God had translated him.
3.
For before his translation he had this testimony that he pleased God.
Hallelujah. Mtu anisomee Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza.
Iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kwenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana.
Kuenda na kumpendeza Mungu. Hallelujah. Ati ya kwamba Enoch aliishi kwa imani na maisha yake yakampendeza Mungu. Biblia inasema ya kwamba Enoch aliishi na hakuyaonja mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani Enoch hakuonja mauti? Ni kwa sababu ushuhuda aliyokuwa nao. The Bible says that Enoch had a testimony that pleased the Lord.
Amen.
A testimony that people are writing about your life.
Amen.
Ushuhuda ambao watu wanaongea kukuhusu, maneno ambayo watu wananena kukuhusu, maneno hayo yanaweza gusa moyo wa Mungu ukakosa kuona mauti katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba maisha Enoch aliishi, hawajazungumzia mke wake wala mtoto wake wala rafiki zake, lakini wamezungumzia maisha yake as a person.
Amen.
Ya kwamba Enoch hakuonja mauti kwa sababu ushuhuda wake aliyokuwa nao, ushuhuda uliojulikana katika mji wao, ushuhuda aliokuwa nao pamoja na marafiki zake, ushuhuda uliojulikana mahali anaishi, ushuhuda aliokuwa nao mahali anashiriki, ushuhuda aliokuwa nao katika familia na katika ndoa yake. Ushuhuda huo ulimfanya hakuyaona mauti, ulimfanya akawa mtakatifu, ulimfanya akampendeza Mungu. Maisha unayoishi yakimpendeza Mungu, yakipendeza moyo wa Mungu, sasa ni Mungu atakutetea.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Unaishi maisha ya kujitakia, unaishi maisha ya kutoambiwa, unaishi maisha ya mtu yeyote asishughulike na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui ni ushuhuda gani tutaandika juu ya maisha yako siku moja, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba na ushuhuda wa Enoch ulimpendeza Mungu. Nina uhakika ya kwamba ushuhuda huo uliwapendeza wanadamu pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulipendeza watu waliokuwa karibu na yeye. Alikuwa mtu wa kumhofu Mungu, alikuwa mtu wa kumheshimu Mungu. Safari ya wokovu imekuwa ngumu kwa sababu people don't fear God.
Amen.
Some of them, they respect God, but they don't fear God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakuwaje mtu mwenye kumwogopa Mungu na ujibebe na ujipeleke kwenye loji na ulale na mwanamke wa wenyewe, na Jumapili usimame kwenye madhabahu, na wewe ni mtu ambaye unamwogopa Mungu? Itakuwaje wewe ni mtu unamwogopa Mungu na hatuwezi kukuamini kwa fedha? Itakuwaje wewe ni mtu mwenye kumwogopa Mungu?
Itakuwaje wewe ni mtu mwenye kumwogopa Mungu na umegonganisha wamama pamoja na wandugu, watoto pamoja na wazee?
Hallelujah.
Kwa maneno unayoyanena, kwa mambo unayoyasema, itakuwaje? Utakatifu ni kutembea usiku na mchana kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuheshimu Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa zingine huwa ninakaa nasema kama sio kumheshimu Mungu singeishi.
Hallelujah.
Kwa sababu mimi ndio mtu nilikutana na mambo. Hello.
Hello.
Sometimes wananyenyekea sana. Kwa sababu hakuna kitu ninapoteza wakati nanyenyekea. Hakuna kitu ninapoteza wakati nanyenyekea. Kuna watu hawawezi kunyenyekea. Kuna watu hawawezi kuwa na hofu ya Mungu kwa sababu ya hadhi, kwa sababu ya jina, kwa sababu ya mwili, kwa sababu ya level, kwa sababu ya pesa. Utaniambia nini pastor kama mimi ndio mwenye ninakulipianga nyumba? Utaniambia nini kama mimi ndio mwenye nimenunua viketi kanisani? Utaniambia nini kama mimi ndio mwenye ninalipanga stima? Utaniambia nini kama ni mimi ndio mwenye natoa sadaka kubwa? Pastor hata kuambia, lakini ushuhuda wako kwa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu hawezi ona mbingu, tulale tuanguke, hawezi ona mbingu. Wako hapa na wako nje pia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana unapata leo ukiambia Mkristo tujikaze katika safari hii ili siku moja nasi tufike paradiso, siku moja hata nasi tuone mbingu, maana maisha haya matakatifu yatatupeleka kwa Baba. Anaona shughuli zake zimekuwa mingi. Juzi nikitoka soko siku ya Jumanne nilifika hapa, nikapeleka mzigo kwa nyumba, kurudi hivi Sister Faith akaniambia, wewe sasa Mungu alishakuinua, hautaki kuingia katika ushirika. Na nikaona ni Mungu amenena. Bwana asifiwe. Nikasema pengine hata hakupanga kuniambia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ni Mungu amesababisha tu aniambie, na alipitiza ujumbe. Haleluya.
Amen.
Alifikisha habari za Mungu. Pengine inaonekana kuwa mzaha. Wewe Mungu amekuinua, lakini siku hizi umemwacha. Nikasema Mungu unisamee usiku kenda kulala kwa sababu nimekuacha. Ulinipatia kazi, nimeenda, siwezi sasa kuja kukutafuta tena. Kabla sijapata kazi nilikuwa nikikutafuta. Kuna mtu kazi imembeba, pesa imembeba. Hello.
Hello.
Hawezi kumheshimu Mungu. Nililia machozi sana nikamwambia Mungu nisamee, nianze kukutafuta bila kuchoka. Masaa yoyote unanihitaji nikuwe pale. Kwa sababu kuna wakati nenda soko nakosa kuuza. Nakosa chakula hata kwa nyumba yangu na nimeenda soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu ni kwa kutokuhofu, ni kwa kutokuheshimu, kiburi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jana nimekuwa katika ushirika fulani nikaambia watu, mko vizuri, mumekuja, mwenye nyumba amewapikia chai, mumekunywa, sasa mumekaa nje mnaota jua, mmesahau mlikuja kufanya ushirika. Wamewapikia mandazi tamu, sasa wengine wamechukua mpaka nyasi wanatunga wanene, ati tunaongoja mhubiri anatoka Bungoma. Ni kama mhubiri atakuja kuwapeleka mbinguni. Niliwaambia ni vizuri pia kukaa, kukula na kukaa, lakini mlikuja kufanya nini?
Amen.
Tunaenda kanisani kufanya nini? Tunaenda katika ushirika kufanya nini?
Amen.
Sasa nikaona kila mtu mwenye alikuwa anatabasamu chai yenye amekunywa na mandazi anakunja sura tena. Nikawaambia hata kama unakunja sura, mandazi yenye umekunywa na chai iko kwa tumbo. Hauwezi toa basi tuone.
Praise the name of the Lord. Kuna watu wanakujaga kanisani kwa sababu ya sababu fulani. Baada ya mkutano wakaleta ugali, wakaleta nyama, wakaleta kuku, wakaleta samaki, wakaleta chapati, wakaleta ugali ile ya wimbi ile. Nikamwambia pastor, kama hii ndio kukula kwa ushirika basi watu wataishia kwa kukula, na siku ya mwisho Mungu atakuuliza maswali na sijui kama utakuwa na majibu.
Amen.
Alikuchewa fulani kulichanga bulayi. Hivyo tu, hiyo ni sababu tu ya kutoa mtu kwake kwenda katika ibada takatifu.
Hallelujah.
Tuende kwa Brother Henry, tunakulanga, tusikia, tunakulanga vizuri huko. Tuende. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ninaomba tu mtumishi wa Mungu asiwahi kuwa na mawazo ya kulipia mtu fare kukuja kanisani. Ninaomba tu, yani maombi yangu. Hiyo ni maombi yangu ninaombanga usiku na mchana. Kama anaweza kukuja iwe anatoka Amerika, wacha akuje. Mimi nimeona wazungu wanatoka Canada na hatujawahi sanya fare ya kuambia wakuje watumikie Mungu, lakini wanakuja na pesa yao kwa sababu wanajua kazi ya Mungu sio ya kubembelezwa. Mungu unapomheshimu atakuheshimisha.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Wakati na unaishi maisha ya kuhofu Mungu. Juzi nilikuwa kwa Elder Peter, nilikuwa najaribu kuongea nikisema boma ambayo watu wamemheshimu na wamuogopa Mungu inaonekananga. Inaonekananga. Hata watoto wa boma hiyo wanaonekananga, hata wamama wa boma hiyo wanaonekananga, hata wazee wa boma hiyo wanaonekananga. Wanajulikananga kwa matendo yao, wanajulikananga kwa maneno wanaongea, ya kwamba watu hao wanamheshimu Mungu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Nikasema kama baba yangu angalijua maana ya kumwogopa Mungu leo, hatungekuwa tunahangaika. Hatungekuwa tunaombaomba. Hatungekuwa tunaangamia jinsi tunafanana. Nililia machozi sana dada yangu akaacha ndoa yake kila Nairobi kuhangaika. Anaenda Nairobi mahali dada yake mmoja alienda kabla yeye hajaenda. Sasa mama yangu ndo anamlisha. Mwenye anauza mboga reserve. Anamlisha town. Juzi mke wangu amekuwa nyumbani anarudi kuniambia ati ile chama yenye mama alipata alipea yako dada yako mwingine huyo 200 kwa sababu hakuwa na sapu. Mama amepewa chama ya 1150, anatoa 200, anabaki sasa na 800. Anasaidia mwenye angemsaidia. Boma ambayo watu hawakumheshimu Mungu. Boma ambayo watu wamefanyia Mungu madharau. Wacha nikwambie, kama ndio unaanza jamii leo, iweke katika misingi ya hofu ya Mungu. Kama ndio unaanza maisha leo, iweke katika hofu. Niliambia mke wangu, siku yoyote utafanya mizaha na Mungu tunayemtumikia, wewe ndio utakuwa pepo ambao nimekuwa nikitafuta kufukuza. Kuna vitu vingine huwezi ruhusu visimame katikati yako na Mungu, kwa sababu kuna vitu Mungu anaweza kubadilisha na pesa haiwezi. Kuna heshima fulani Mungu anaweza leta. Siku ambayo tulienda kwa birthday ya Elder Peter, kuna mhubiri alikuwa pale akatuambia sherehe kama hii inapofanyika, pengine ikuwe ni matanga, pengine ikuwe ni harambee ya kutoa mgonjwa hospitalini, ndio utasikia vinanda vinaimba, watu wanasifu Mungu kana kwamba hawajawahi sifu, kwa sababu wanataka wenye mioyo mizuri wawavutie, wakuje wawachangie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni wazee wachache sana wamejilinda katika safari ya wokovu. Mpaka leo wanahesabu faida za wokovu. Mpaka leo wanahesabu kile ambayo Mungu amewatendea. Sijui mama unahesabu nini na miaka yako 50. Sijui kwa miaka 20 unahesabu nini chenye Mungu amekutendea. Sijajua kijana mdogo mwenye miaka 25 kama mimi hivi ameanza kuhesabu faida gani yenye Mungu ameweka katika maisha yake. Sijui wala sielewi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakatifu ni kugusa moyo wa Mungu. Utakatifu.
Ukiwa mtakatifu unagusa moyo wa Mungu, anakuangalia unapolala, unapoondoka na kuangalia, anasema kuna kitu katika moyo wangu kinatembea, kuna kitu katika moyo wangu kimelala, kuna kitu katika moyo wangu kinakula, kuna kitu katika moyo wangu kinahangaika. Anakushughulia, anakushughulikia. Siku hizi nimesikia ya kwamba katika mikutano ya watu wa kidunia kuna viketi vya watu wa regular, kuna viketi vya watu wa VIP na kuna viketi vya watu wa VVIP, very very important people. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama tukienda kwa Mungu utakuwa wapi? Utakuwa very very, unajua, very very important people ama person. Huyo mtu akifanya tu nge, wamemwangalia. Kuna shida yoyote ndugu? Kuna chochote kinakuwa kinakusumbua? Kuna chochote kinaweza kuwa kimekukosesha amani? Mpendwa, tuko hapa. Lakini mtu wa regular hata abweke, akohoe, apige kelele, we don't care. Ndio maana Biblia ikasema kuna maombi mengine ni kelele katika masikio ya Mungu. Hauwezi sikia, hana muda, hana muda. Hana muda. Wewe ni regular. Bwana asifiwe. Hata malaika peke yake hawawezi shtuka. Lakini kuna watu wamejinyima vitu ili kazi ya Mungu isimame. Kuna watu wamejinyima vitu ili tutangaze injili Bungoma na taifa nzima la Kenya. Watu hao wanagusa moyo wa Mungu. Watu hao wanapendeza macho ya Mungu. Watu kama hao ndio watu Mungu anawajua.
Hallelujah.
Watu ambao wamejilinda, wakisikia dhambi inanukia, wanakaa kando, wanapiga magoti, wanaomba Mungu nisamee, maana sijafanya dhambi lakini nasikia inanukia karibu na mimi. Ati mama tunaenda tu kuombea ndugu kwa sababu alikuwa ameanguka. Bwana asifiwe sana. Tunafunga tu tukiomba siku 40 ati kwa sababu ya ndugu fulani, haki Mungu msaidie na hiyo roho ya usherati ambayo inamsumbuaga. Mungu msaidie na hiyo ukora ambayo inamsumbua. Ndugu kanisani. Tunaenda kufunga ili wewe uache dhambi. Tunaenda kufunga ili wewe ubadilike. Na uko kanisani ulikubali Yesu ya nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tuko kanisani na wewe? Kwa sababu tunafanya kazi hii, tunahubiri injili ili wale wasiomjua Kristo wamjue Kristo, na wale ambao wamemjua Kristo watusaidie ili wengine wamjue Kristo. Sio ya kwamba tena kanisani ndio tutakuwa tunasema ati tusimame katika maombi ya kwamba tusaidie ndugu fulani, tusaidie dada fulani, tunaona shetani amemlalia, tunaona shetani amemlemea. Sasa na wale ambao wakija tutafanya nini? Na wewe uliokoka ili tusaidie kutangaza injili.
Amen.
Uliokoka ili maisha yako yawe na ushuhuda kama ya Enoch.
Amen.
Yahubirie watu wengine waokoke.
Amen.
Yahubirie watu wengine, yavutie watu wengine wakuje kwa Kristo Yesu.
Amen.
Paulo akaambia Wathesalonike ya kwamba mnapotembea, ya kwamba mnapokula, ya kwamba mnapolala, wacha maisha yenu yampendeze Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaona chenye unatengeneza leo brother Fred ndio kitasaidia watoto wako kesho. Mimi siku moja Land Cruiser mbili zilikuja kwetu. Mbili. Siko nimeenda kutembea town. Waliponikosa wakaambiwa huyo kijana ameenda town. Wamekuja kunitafuta nikiwa town, walidhani ni mtu mwingine mkubwa. Kijana mdogo amevaa longi ya jeans yenye chini imeenda kama bakuli ya kupakulia mboga hivi, imeshika huku na huku. Wakanipata nimevaa kajamba, nimesimama mbele ya video. Huyo mtu aliyowaleta ndio kijana ambaye amesimamia policing village mzima. Akasema kijana mwenye anasumbua ndio huyu. Huyu ndiye aliiba kwa ile duka ya Chalo. Huyu ndiye aliiba kwa ile duka ya Chalo. Nikapigwa kofi moja nikakubali kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ni mimi. Na nikafungwa na nikapelekwa na kalala Kakamega. Alafu Mungu ameniokoa. Bado unataka wanipake mafuta, unataka wanipembeleze. Mimi nasikianga vizuri sana wakati dadi ananipeleka mbio. Amuka, enda kanisani, amuka, enda ufungue church. Amuka, enda uimbe.
Aliniuliza, we uko wapi? Hii mkutano unaenda saa ngapi? Nikamwambia mke wangu nimechelewa, dada amenipigia simu inafaa niko kwa mkutano. Nasikia vizuri kwa sababu kuna wakati nilikuwa na muda ambayo siwezi fanya chochote. Umewahi na muda ya kukaa. Umekaa tu, wanakuuliza unafanya nini ndugu? Mimi niko area. Niko tu. Ndio jana nikauliza wale watu, kweli kweli mmekuja ushirika alafu mmekula alafu mmekaa. Yaani sasa mko na time mpaka ya kukula alafu mkae. Alafu ibada. Na unajua wakati unaenda ibada mnakuanga mmetangaziwa mpaka kanisani ya kwamba ushirika utaanza saa 6 utaisha saa 8. Lakini saa 6:49 umekula maandazi umekaa. Kumbuka ni maagano, na wakati unafanya hayo maagano mbinguni imeandikwa.
Yes.
Mbinguni imeandikwa na malaika wako tayari kuona venye mnabeba hiyo ibada. Wako tayari kushuhudia ibada mliyosema, kwa sababu mlitangaza wazi. Mumeenda mmebreak protocol, mmekula mandazi, mmekunywa chai, mmekaa mna nyama. Mwingine anaangalia mwenzake, mwingine anaangalia mwingine. Sasa hakuna ibada tena, hakuna Mungu tena. Praise the name of the Lord. Ushuhuda wako, ushuhuda wako ukimpendeza Mungu, maisha yako yakimpendeza Mungu, Mungu atakuwa mtetezi wako.
Amen.
Nimekuambia ukiwa kwa VVIP, Mungu anakushughulikia. Ukifika mbinguni unaweza ruhusiwa kutokusimama kwa gate. Mungu aseme kama ni huyo mumuachilie tiketi yake alikata kitambo.
Amen.
Kama ni huyo msimuulize chochote. Kama ni huyo wachilieni baraka zake. Sikia, Biblia inasema unapendeza Mungu kiwango fulani mpaka mwenyewe sasa kuteta na wenye wanateta na wewe. Wakitupa risasi, sasa yeye anatupa yake.
Amen.
Yaani wewe haujui wala hausikii, haujawahi ona shida na macho, hujawahi ona taabu chochote, hujawahi kutana nayo, kwa sababu Mungu anazima kabla haijakufikia. Kumbe hiyo sasa inaitwa grace. Kumbe sasa ndio inafanya watu wengine akiona pesa yake ijaje hospitali, pesa yake na mahali popote, pesa yake ni ya raha. Kama kanisani love offering unatoa chenye uko nacho. Kama hospitali sijakanyaga mwaka mzima. Kama tithe naweka kwa bahasha, pasta hajui pesa nilipata, wala hakuna yote ambaye anajua, naweza weka tu kwa bahasha na nifunike na iende. Nobody is monitoring me. Pesa ingine niko nayo. Pesa yenye Mungu anatakanga tu ni 10%. Pesa ambayo nimebaki nayo ni yangu. I can do what I want kwa sababu nobody is monitoring me. Wewe ulibarikiwa tena hata umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hata shida una. But let me remind you this. God is watching over you.
Amen.
God of heaven, wakati unafunga fungu la kumi ambayo sio exactly, ambayo iko kinyume na maandiko, usiletenge hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiletenge hapa fungu la kumi ambayo sio exactly. Usiletenge hapa, unafanya dhambi, hiyo sio utakatifu. Utakatifu ni kuogopa Mungu na chenye Mungu anasema.
Amen.
Niliambia mke wangu leo ni love offering, hata kama ni lazima ni save. Ni save nilete, kwa sababu nataka niwe sehemu ya familia ya ushindi.
Amen.
Amen.
Sikia, ukianza mbio ya kuangalia angalia nyuma, mbio ya kukatakata macho, utaanguka kwa barabara ama utashindwa.
Amen. It's true.
Utashindwa. Kama ni kupiga mbio, piga mbio, no more reverse.
Amen. Hallelujah.
Ati unajua mimi mke wa pastor after all ni rafiki yangu, hakuna kitu anaweza niambia. Hata naendanga kwa pastor na kunywa chai, tunacheka tuna pastor kama mtu wa kawaida.
Unapoteza wewe.
Bwana asifiwe sana. Ati mimi na pastor best. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba yako wa kiroho mwenye Mungu anatumia kubadilisha, kudetermine maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuwa best kwa sababu hajawahi kugombanisha.
Sababu hajawahi kuambia ati ndugu unafanya mbaya. Kuna wengine wanaachanga tu ili wakuhurumie, usianguke haraka. Usianguke haraka. Nilisikia kulikuwa na ndugu mwingine alikuwa anaibanga simu kanisani. Bwana asifiwe sana. Simu za wamama. Ati siku pastor alimuita, hawajui chenye aliambiwa na hajawahi rudi. Ati wewe kwa sababu pastor anakaa mzuri, sasa hauwezi heshimu Mungu kwa sababu unaonanga pastor hajawahi kuambia chochote chenye ni kibaya kuhusu maisha yako. Na Mungu anashuhudia nini? Bwana asifiwe. Na unajuaje kama anajua na hajakuambia? Na unajuaje pengine hata kanisa inajua na haijakuambia dada? Pengine hatujakuambia. Wewe unaona sisi tukikuambia ndio umefanya dhambi. Lakini hauwezi ona kama Mungu anaona chenye ulifanya. Unakuaga tu guilty kwa wanadamu. Kwa mwanadamu usikie kwa toke ilijulikana. Unakosa amani. Basi mimi sikufanyako sijui kukosako. Nisamee tu. Sasa inasaidia nini wewe pastor atakusamea, mandugu yako atakusamea, lakini Mungu.
Hallelujah.
Bwana sikiza. Wewe uko tayari ukiona tayari imesikika sasa imejulikana chenye ulifanya last month hiyo mwezi mwingine na hiyo nyingine. Ati wewe si pastor yeye sasa sio mimi, sasa sijui nini hata shetani ndio. Bwana asifiwe sana. Hizo visababu unapeana kwa mwanadamu. Lakini kwa Mungu ni kutubu, kwa Mungu ni kuomba msamaha na kuachana na mabaya. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
You don't please men but you please God.
Amen.
Acha nipeane point ya pili alafu tuache. A life of going on with God. Rudia tena verse 1 ya Wathesalonike.
Wathesalonike.
Anaporudia verse 1 mtu anifungulie 2 Peter 3:18.
Iliyobaki ndugu, tunakusihi na kuwaonya kwamba mwenende katika Bwana Yesu kama mlivyopokea kwetu jinsi iwapasavyo kuenenda na kumpendeza Mungu, kama nanyi mnavyoenenda vivyo hivyo mpate kuzidi sana.
Bwana Yesu asifiwe. A life of going on with God. Ya kwamba mnapoenenda mtazidi, yani mta increase, mta progress. Bwana asifiwe. Yani ile maisha ya kuenda na Mungu. Bwana asifiwe sana. 2 Peter 3:18.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea.
Bwana asifiwe. Ya kwamba mbingu itatoweka. Hallelujah. Alafu na vitu vingine vyote vya asili vitachomwa katika nchi, vitachomwa siku ya mwisho. Wacha nikukumbushe, siku ya mwisho inakuja, na siku hiyo mbingu itatoweka na vyote vyenye viko katika nchi hii vitachomwa. Supermarket yenye ulikuwa unaenda ndani itachomwa, na Blue Band yenye inafanyanga unachelewa kukuja practice itachomwa. Itachomekea ndani ya supermarket hiyo. Mkate ya 50 itakuwa haina maana tena, imekufanya uko na kiburi.
Amen.
Itachomwa. Bwana asifiwe. Ati unapata mtu kwa sababu ni chai ya maziwa, siku ya chai ya strong tea na sukari hakuna hiyo, anaenda kanisani saa 12. Lakini akijua ni chai ya maziwa leo tumefanikiwa, tumepata chai ya maziwa na mkate na Blue Band na jam, anachukua chukua muda ya kubrush viatu, anachukua muda ya kupasi polepole ili chai ive akunywe polepole, akiuma mkate akiongeza chai, anasikia vizuri. Itateketea pamoja na hiyo tumbo.
Amen.
Biblia ndio imesema ya kwamba mbingu itaondoka, na hivyo vitu ambavyo unaona vya dhamana vinakufanya unafanya maringo mbele ya Bwana, vinakufanya unakosa kumtolea Mungu ibada, vinakufanya unakuwa mdhaifu, unakuwa na ungwana, vitaondolewa.
Hallelujah.
Acha tu nikwambie ukweli, kwa sababu Biblia ndio imesema ya kwamba vitu vyote ambavyo unaona vya dhamana vitaondolewa.
Amen.
Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kanisa sio mabati na hii jengo.
Ni wewe.
Kanisa sasa inakuwa wewe na mienendo yako na ushuhuda tunaojua kukuhusu na yenye Mungu anajua kukuhusu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa ukitembea Unajifanya ati wacha tusegenyeko kidogo, ati wacha tuongeeko tu, unajua watu wanaongeanga. Ati wacha tufanyeko, unajua sasa hii hata kama sisi ni Wakristo lakini tunaguza guzako. Hii pia tunaguza guza ngako, tunajua Wakristo digital. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya ngako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hakuna mahali unaenda naso. Jana nilikuwa nasema ya kwamba hata kama mwanamke, hatunapata mtu anasema elder ati nataka mwanamke mbrown, mnono, mwenye ameokoka, mwenye yako na sumai, mwenye anajua kupika ugali, anajua kukaranga mboga, anajua kutembea kwa maringo, akitembea nchi. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia sasa utaoa wanawake wote, kwa sababu anaweza kuwa mweupe lakini hajui kupika ugali. Anaweza kuwa mweusi anajua kupika ugali. Anaweza kuwa mnono na hajui chochote, hajui hata kutembea namna hii, lakini ni mnono. Anaweza kuwa ni mkonde lakini anajua kutembea kwa utaratibu. Bwana asifiwe. Hautaoa wote. Wewe oa yeye, mlete kwa Kristo. Kristo atamuonyesha mambo haya. Kristo atamuelekeza. Kristo atamsafisha. Kristo atamfanya kuwa mke mzuri. Maana mke mwema hatoki kwa dunia hii. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Tabia zake Mungu anajua, mienendo yake Mungu anaelewa. Yeye atakubadilishia.
Amen. Amen.
Ambia mtu kanisani kuna jikoni ya kupika watu.
Kuna jikoni ya kupika watu.
Inapika mtu anakuwa mzuri. Wacha kuhangaika ati nataka mwenye meno yake ni mrefu, mwenye meno yake ni mrefu na atakuuma nayo. Tumbo yake imenona, atakula chakula atakumalizia kwa sahani. Wewe omba Mungu akupe mke mwema. Ati nina viwango. Ati mimi nakuanga mtu wa level. Ati mimi nakuanga mtu wa viwango fulani, ukiniona mimi unaniona kama mtu wa hivi hivi. Ukiona kiwango yangu unaona kama ni kiwango ya nikitembea unaona mimi ni mtu hivi. Ehe. Wewe utakuwa juu lakini utajijua. Bwana asifiwe. Wacha nikusomee kitu kwa Biblia. Wagalatia 5:9 inasema chachu kidogo huchachua donge nzima. Chachu kidogo inaweza kuchachua donge zima. Yaani kitu kidogo yenye unadharau inaweza kufanya uoze. Anaweza kuwa na akitembea na kumbe anakuja kukupeleka kuzimu. Bwana asifiwe. Sasa huko kuzimu sijui kama kwa moto pia atakuwa anakutembelea hivi yani. Dada niko tuko ndani ya moto ndio, lakini sasa nitembelee kwa vile ulikuwa unatembeaga nione niridhike na unachomeka. Bwana Yesu asifiwe. Unachomeka jije, sijui kama utakuwa na time ya kuangalia venye alikuwa unaona matako moja yenye ulikuwa inakufanya unachanganyikiwa ndio imeungua imeisha.
Hallelujah.
Hey, ona ilikuwa nyeupe, ukiiona una damu unasema nikikuona damu inatetemeka tu kwa mwili. Hiyo ni roho ya usherati. Ati dada nikikuona damu kwa mwili nakimbia. Hata nikuambia siku mtatupwa kwa moto. Utaona amebaki skeleton akikugeuza unatoroka. Bwana asifiwe sana. Mtaungua. Biblia inasema ya kwamba tembea maisha ya kumpendeza Mungu, maana siku ya mwisho inakuja. Go with God. Asubuhi, mchana, jioni. Go with God. Wacha kujiweka na ungwana yako na level. Jamaa mmoja aliniambia ya kwamba watu weusi ni watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wazungu walikuja kama rangi imeisha. Ndio maana hata mtu akiungua ngozi iungue, unaona anarudi kukua mtu mbaya hana rangi. Bwana asifiwe. Anafanana na mzungu. Umeona mtu kama ameungua ama mtu mwenye ana shida ya ngozi, si anafanana na mzungu? Kwa hivyo wao walikuja kama rangi imeisha. Kwa hivyo wasikuchanganye. Bwana asifiwe. Watu weupe wasikuchanganye, sivyo? Hao rangi ilikuwa kidogo. Na ambaye ni Mwafrika mbrown asikuchanganye kwa sababu ilikuwa kidogo nyeusi kidogo na akapata kama inaishaisha na akapakwa, lakini weusi kabisa. Bwana asifiwe. Ndio maana wewe unapatanga Unaheshimu sana wazungu kama Mungu. Hata sisi tuna uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Hata sisi tuna uwezo kwa sababu mbele za Mungu tunatoshana. Don't copy their lifestyles. Wewe tafuta Mungu wako. Si ya kwamba uliona kwenye televisheni wanavalia vibaya, sasa wewe unataka uvae kama wao. Vaa kulingana na maandiko, kwa sababu maandiko haya yatafanya uone mbingu.
Hallelujah.
Wewe unadhani swag ilianzia Kenya? Swag ilianzia kwao. Ndio maana unaona sasa wa Kenya wanakopi swag. Kwa nini tukopi swag? Kwa sababu tunataka kufanana na wao. Tuache Mungu tufanane na wao, alafu tutaenda wapi? Bwana asifiwe. Kwani Amerika itaungua?
Itaungua.
Itaungua.
Kwani wacha nikuambie, tukitupa kwa moto dhambi zao hazitahesabiwa.
Itahesabiwa.
Tafuta Mungu.
Amen.
Jiheshimu. Heshimu Mungu, ogopa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo tuishi maisha ya kuenda pamoja na Mungu. Usiokoke na ubaki pale. Usiokoke na ugwame pale. Okoka na ukubali kuingia kwenye ushirika, kuingia kwenye maombi ya kufunga, kuingia kwenye mafundisho ya Biblia, kwenda kanisani kwa mfululizo, ili maisha yako na Mungu yakwende kwa pamoja. Praise the name of the Lord. Point number last nikimaliza. A life where the body is kept under control. A life where the body is kept under control. Verse 4 tusome of 1 Thessalonians 4:4.
Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Mwingine afungue Romans 3:13. Kila mweza wenyu aweze kuwezesha mwili wake kutembea katika heshima. Mtu mmoja tusomee Romans 6:13, mwingine asomee Romans 12:1 alafu tufunge. Have we presented our bodies to Lord for him to give us the mastery over them?
Warumi 6:13.
Amen. Yes.
Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhulma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Viungo. Hey, napenda Biblia ikisema viungo. Unajua kuna viungo vingine vinafanya kanisani kazi, lakini kuna vingine vinafanya kwengine kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoe viungo viungo. Kuna viungo vingine ikifika tu giza
Inafanya kazi.
vinafanywa kazi. Wacha viungo vyako vyote. Yaani Paulo alisema viungo sababu alijua mwili iko na viungo. Praise the name of the Lord. Viungo vyako viheshimu, vitukuze Mungu. Ati mimi napenda pastor na moyo wangu yote, na bibi yake atampenda na kama ati mama anakuja hapa kusimama hapa mbele ati pastor mimi nakupenda na moyo wangu yote. Chunga viungo vyako. Bwana asifiwe. Visikuingiza katika dhambi, kwa sababu tuko na mama pastor mwenye anapenda pastor na moyo wake wote. Unajua mtu kutambaza moyo wake wote, kuna kiungo inamsumbua. Tusome kitabu cha Romans. Ulisoma 12:1 ama 6:30?
6:13.
Ya, some 12:1.
12:1. Warumi 12:1. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Bwana wabariki. Bwana wabariki, Bwana wainue. Na hiyo kitabu mwende msome na muelewe. Be blessed.
Hallelujah. It's offering time.
Honoring time.
It's offering time.
Honoring time.
Jamani, Yesu ni mzuri. Hallelujah. Maneno ya Yesu ni matamu. Kwa hivyo kama hujachukua bahasha, na kusihi uchukue bahasha yako kwa mtendakazi pale nyuma, uweke sadaka yako, uweke fungu lako la 10.
Uweke sadaka yako ambayo Bwana ameweza kubariki nayo katika wiki hili lote. Kama ni sadaka ya dhabihu, andika pale. Ukimaliza ukaweze kusimama kwenye miguu yako na ukaweze kuinua sadaka yako juu na ukaweze kuinenea. Nena jambo kwa ajili ya sadaka hiyo ambayo Bwana amekubariki nayo. Baba, ni asante kwa ajili ya sadaka hii. Ninakushukuru maana Bwana katika wiki hili Baba nimeleta jinsi umenibariki nayo e Bwana. Ninasema ni asante maana Baba hautaleta mharibifu katika kazi yangu e Bwana, utaleta uponyaji katika maisha yangu. Ninainenea Bwana ya kwamba kutakuwa na ufanisi. Baba, ninasema ni asante maana jamii yangu Baba itaweza kuinuliwa katika sadaka hii ninayokutolea. Ni takatifu mbele yako e Bwana, itakaze na ukaibariki. Ninasema ni asante e Mfalme, jina lako litukuzwe na likapewe sifa, na ni kwa Yesu Kristo naomba nikiamini. Kwa hivyo ukiwa na furaha kwenye uso wako, weka sadaka yako na ukaweze kuketi chini. Amen.
Hallelujah. God is good. And all the time.
God is good and
Salamia mtu mwambie feel at home.
feel at home.
Mwambie feel at home.
Feel at home.
Mwambie the time has come.
The time has come.
Aya, wewe umemwambia kama Mluya, mwambie kama mzungu, hata kama rangi iliwaishia, lakini mwambie the time has come.
The time has come.
Wengine wanauola tu. Bwana asifiwe. Ni wakati ambao tunataka tumtumikie Bwana kwa love offering. Love offering hii inafanyikanga kila Jumapili ya pili ya mwezi. Kusudi lake ni ili tukaweze kununua vyombo katika mahali hapa. Tunataka tumalizane na mambo ya vyombo ili tuende katika vitu vingine katika nyumba ya Mungu. Wacha nikuibie siri. Katika nyumba yako una kila kitu ambacho unataka. System uko nayo, jikoni uko sawa, na kama uko sawa, wacha nyumba ya Mungu pia ikuwe sawa. Isikose chochote, ili Mungu akishuka anaona jina yako kwa speaker, hata kama tu kuandika. Lakini Mungu akaangalia speaker ambayo inatoa sauti, anaona jina yako. Hata iende msukoma huko chini ihubiri, na wewe uko kibabi kwa shule, jina yako iko hapo msukoma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisikia ya kwamba ni siku ya kutolea Bwana, kuja, kuja tumtolee. Amen.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikaweze kukaribisha mgeni mheshimiwa atakuwa wa mwisho. Nimebadilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wacha kiungo yenye kwa karibu na mfuko ifanye kazi. Yaani mkono iingie kwa mfuko alafu tuwe pesa. Sivyo? Si hapo pia utakuwa unafanya kazi ya Mungu ama utakuwa umefanya kazi mbaya?
Fanya kazi ya Mungu.
Kwa hivyo ninaomba ukishaiandaa uilete. Tutaiombea tukimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Umekwisha iandaa? Leta pesa. Tunasemanga tu hivyo, leta pesa. Bring money.
Pesa.
God bless you. God bless you. Be blessed. Be blessed. Be blessed. Na usisahau kuacha ya kusindikiza, kwa sababu kusindikiza tu mambo ya toa yote paka na simu. Ukisikia kutoa, toa yote.
Kwa hiyo hasira.
Hey. Bwana Yesu asifiwe. Bas, good girl, God bless you. Kuna mtu nimewacha nje? Amen. Ni masaa ya kuita mgeni mheshimiwa, hata kama hataongea sana. Be blessed brother. Lakini paka atuonyeshe kwa smile, si ndio? Sivyo? Ni ukweli, mtu anihesabie hii Hiyo kunyamaza nilikuwa nasikiza Roho Mtakatifu. Nani atahesabu? Wewe ndio utahesabu. Mwaga tu chini uhesabu. Alafu ndo niite mgeni mheshimiwa. Mwaga chini unipe hiyo. Ubarikiwe mai. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanataka kuona mgeni mheshimiwa? Wangapi wanataka kuona mgeni mheshimiwa? Weka tu mkono juu nione. Mnampenda? Sasa msimwaibishe. Aya, tengeneza mkono. Hata kama umjui, kama unampenda, usimwaibishe. Tengeneza mkono. Sasa mtu anataka tu, anahangaika tu, mgeni mheshimiwa ni nani? Mheshimiwa ni nani? Mgeni mheshimiwa anaweza kuwa ni mtu yoyote, hata bule wangu anaweza kuwa mgeni mheshimiwa, sivyo? Aya. Jameni, kama mgeni mheshimiwa ndiye anakuja, si ujaribu kwa hata kusugua mkono, sugua mkono mpaka hivi. Nataka tumpatie makofi moja ya kilo yenye ikianguka zinadondoka. Sugua. Sugua tu, sugua tu, sugua tu, twende. Sugua mpaka hivi. Imeiva. Imeiva, inaweza lipuka. Kama ile ngoma ya watu wa Oyoagra. Sawa. Aya, pima kiwango yake, kwa sababu sio mtu hivi hivi. Sawa. Sio mtu hivi hivi. Bwana asifiwe sana. Sio mtu wa maibu aibu ama mula chake, mtu mzito. Pima. Karibu sana mgeni mheshimiwa. Si unaona wanakupenda ndio maana wamepiga makofi.
Bwana asifiwe. Asanteni sana kwa makofi. Mimi nimetembea na kitu kidogo hapa, nataka nimrudishie Mungu shukrani. Asanteni.
Ni kitu kikubwa. Haiwezi kaa. Haiwezi kaa kabla haijakuwa kitu kikubwa. Utanisaidia kuhesabu? Pesa kumbe ni dawa. Naona mpaka naanza tu kucheka mwenyewe. Hiyo ni ngapi? Moja ni wewe. Moja gani? Hiyo. Hiyo. Ala hata upigi makofi. Hiyo. Piga makofi ukileta pesa, piga makofi ukileta pesa. Piga makofi ukileta pesa. Piga makofi ukileta pesa jameni. Ah, leta pesa. Sasa unapiga makofi na uleti pesa wewe. Leta pesa wewe, leta pesa, leta pesa. Leta pesa, leta pesa. Leta pesa. Leta pesa, leta pesa. Ai. Be blessed. Hey, leta pesa, leta pesa, leta pesa. Leta pesa wewe ulikuwa unacheka sana, leta pesa wewe. Bwana asifiwe. Hey, leta pesa. Hizi unahesabu kando. Bwana asifiwe. Kama bado huyo anahesabu. Dada ambaye ametuletea pesa ni mwanafunzi tu. Hata sidhani kama bado amepata mzee. Ah, si ati mzee. Sidhani kama bado amepata partner. Harusi bado. Wewe ni mshiere ama ni mzee, nywele nyeupe kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujiandaa. Kwa sababu kama wale wenye bado wako hot wanaanza kufanya mambo kama hii, inamaanisha wale wenye wanalala waanze kuamuka, sivyo? Unaamka tunasema mimi nataka kuwa mgeni mheshimiwa. Ugeni mheshimiwa haina level. Usiseme nataka kupita askofu. Sisi ni watu kupita, saa zingine unafikiria. Bwana asifiwe sana. Unafikiria venye unapita. Amen. Lakini ombi langu ni ya kwamba wewe venye uko hivyo unaweza kukua mgeni mheshimiwa. Niko naongea hivi nikingoja hiyo hesabu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sio jambo la kawaida. Youth wengi sana kwa makanisa kubwa, mega church, pesa youth anaweza toa mingi ni 500.
Amen. Alafu ukimwambia nani tuko na, anasema mimi sifanyangi kazi, mimi ni youth tu, sina bwana, sina chochote, sina mtoto, sina nini. Unataka nini kwangu? Hiyo ambia watu wenye wako na familia. So this is not normal. Umemaliza? Nataka useme unipe mgeni mheshimiwa kando, alafu na unipe hesabu ya huko kwingine kando. Niandikie tu. Niandikie tu unipe nisome ili tuende nyumbani. Alafu anza kupiga total. Bwana asifiwe. Tumeweza kupata mgeni mheshimiwa wetu ametuletea shilingi 4,710. Sister Winnie, Mungu muumba mbingu na nchi akukumbuke. It is not normal. Siwezi chukulia jambo hili kama jambo la kawaida, kwa sababu inagharimu mtu kujinyima, inagharimu mtu kuwa na moyo ambao uko tayari kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimekuambia hapo mwanzo kwamba vijana wengi sana hawawezi fanya kitu kama hii. 4710. Tujaze, tusijaze. Sababu ni shilingi tu 290 tunafikisha 5,000. Nolinde 10 chirano 50 chilimo rera samai hokhuyima 290. Si nimejaribu? Ndugu, Mungu akujibu. Huyu amemaliza elda. Huyu alimaliza. Sasa tuongeza 500 kwa 4710. Nafika 52 5210 90 bob. Ifike 53 tuachane naye. Jamani, sisi sio watu wa kubaki na shilingi 10 juu ya pesa. Sisi ni watu wa kuhalalisha, kulevelize. Mnipe tu 90 bob, usinipe hata 100. Ukinipa 100 nakurudishia 10. Nipe 90 bob tufikishe 53. Kuna watu wataki mchezo. Sasa nimetaka 90. Nimetaka 90. Hii sasa itabidi nisiulizie. Itabidi nirudishe change. Nataka nirudishie pasta shilingi 10. Patia pasta shilingi 10 ili tufunge. Kwa sababu tukienda hivi
Wamenipea 10 sasa wacha kuwe 20. Wajaze 30 kwa.
leta 30 bob. Alafu uhesabu hii pesa yote. Bas, God bless you. Kwa hivyo hesabu hii pesa uongeze kwa 4710. Bwana asifiwe sana. Siwezi ongea. Bwana asifiwe sana. Siwezi ongea. Unajua hiyo sio total. Bado kuna yenye tulitoa kando huko tujaongeza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukikuwa mgeni mheshimiwa, ombanga kwanza. Omba, utakuwa na ile breakthrough. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama naweza omba 90 na mnamwaga pesa kwa mkono yangu, then you people are very rich. Nyinyi watu ni matajiri. Amen. Winnie mpaka aliomba. Hiyo siku ya harusi hiyo. Wacha tu. Tusiongee uongo. Wacha tu ukweli itimie. Yenye hatujaongea. Bwana asifiwe.
Bado tunatembelea kwa kaya kukunywa mafuta ya shilingi ya 500. Tutakuwa na magari ya kukunywa mafuta. Wacha tile ati mwaga ya fulani, jaza tank. Niko naongea ili pesa ijae hapo hivi alafu niwaambie. Ona magari ya kufika kwa filling station unasema jaza tank kwa sababu pesa iko kwa mfuko, hakuna mahali pa kuenda. Na hiyo pesa sio ya NYS. Hiyo pesa Mungu ndiye ametupatia. Bwana asifiwe. Mai Mungu anakomandi tu. Hata kama aliiba. Na Mungu amesema ikuje ikuwe yako. Anauleta kwa mlango, pesa ni si unaonanga hata kwa M-Pesa mtu anakutumia message ati hiyo pesa tuma tu kwa hii namba hiyo.
Kwa hii namba
Juzi mwingine alinitumia akasema hata kama simu yangu, ona siku hizo umeongeza language, hata kama simu yangu itakuwa off, tuma tu kwa sababu battery imeisha moto. Nikasema na mpendo. Yaani tena mmebadilisha lugha, mmeongeza chumvi na sukari. Pesa yako haitapotea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu umemtumikia Bwana. Dada, jifunze kuhesabu hii pesa kidogo haraka ama mingi, kwa sababu mamilioni iko inakuja kwa mikono yako dada. Kama hii hawezi hesabu, sisi tunahesabu milioni 5 tunahesabu kwa dakika 10. Kwani bado tunarudi kwa 15? Oh, kuna pesa zingine ziliwekwa pale. Sitaki pesa nyingine. Tumepata shilingi total. Niko nasoma total. Total tumepata shilingi 7,815. Ulifanya vizuri ukazima hiyo. Kama ungezima ningekuwa nimetangaza huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana makofi mazuri.
7,815.
Na 15. Hatujaiombea.
Weka hiyo pesa ikuwe 8,000. Najua kuna pesa ingine mmebaki nayo. And I don't want to rob anyone. Ukitoa ikiisha unatembea kwa mguu kwenda nyumbani. Haupandi boda. Hiyo si robbery. Hiyo ni sacrifice. Kwa hivyo toa ile balance imebaki, ijaze pesa ifike 8,000 flat. Any extra money tutarudisha. We only need 8,000. How much do we need? Tujaze hiyo pesa. 85 shillings.
Kufika 8,000.
185.
Hapana, 285.
180.
185.
185.
One, oh, hiyo pesa kweli ilikuwa mingi kwako kabisa.
185. 5.
185.
Leta tu shilingi 15.
Chukua 15 rudishia engineer. Leta hiyo pesa hapa. Nataka uonyeshe mkono wako kuelekea hii pesa. Prophesy. Speak your own words over this money. Jitabirie, maana ni pesa yako iko hapa ndani. Father, as I have given, I shall not lack, I shall not borrow. The last level, the Lord, I have been struggling with finances, is the last time I will ever see that level again in the name of Jesus. I prophesy to myself, the Lord, I am moving forward financially in the name of Jesus Christ. Thank you, mighty Father. Father, we thank you because of this money. I declare and decree that your people are going to increase financially in the name of Jesus. You have given financially, you shall never lack in the name of Jesus. You shall never borrow in the name of Jesus. You shall never struggle financially in the mighty name of Jesus. I declare and decree that finances shall be your portion in the name of Jesus. Prosperity shall be your portion in the name of Jesus. Wealth and riches shall be your portion in Jesus' precious name. Let's put our hands together for Jesus. Next month, our next Sunday service, I mean the second Sunday of the month, itakuwa tarehe 9 mwezi wa 9. Ndivyo. Be on a Sunday, the second Sunday of September. Tarehe 9 mwezi wa 9.
Na sitaki kuuliza mara mbili ama mara tatu. Nani atakuwa mgeni mheshimiwa? Naomba mkono haraka haraka. Hallelujah. Watakuwa wageni waheshimiwa wawili. Next love offering tarehe 9 mwezi wa 9. Senator Patrick and Governor Rose. Tarehe 9 mwezi wa 9. Nakumbuka hawa si watu hivi hivi. Askofu alisema si watu hivi hivi. Ni watu wazito. Watu wa mlio mlio. Teke teke. Mbio. So next love offering mjiandae tarehe 9 mwezi wa 9. Please don't bring something small. What we need is money. Hakuna kitu naitisha hapa, leta kitu kidogo. We are not hiding behind anything. Ati support kazi ya Mungu vile Mungu anakuwezesha. Hapana, kuja na pesa. What we need is money. It's a love offering. We are not coming to offer our love. We are coming to offer money. So please, hakikisha kwamba tarehe 9 mwezi wa 9 unafika hapa na pesa. God bless you for responding immediately in the mighty name of Jesus. God has been speaking to me as I was sitting down about the women in this church. Kama umekaa karibu na mtu amevaa skati ya marinda, mwambie ni wewe pastor anasema. This month, it should be next week after this week. I mean the last week of this month. Tarehe 30, check your calendars, to be on a Thursday. 31st will be on a Friday. And 1st will be on a Saturday. We will be having women's conference in this place. Na wanaume wote ambao mmeoa kuanzia tarehe 30, 31 na tarehe 1, it will be your duty ya kupika supper. Kwa sababu on a Thursday tutakuwa na meeting hapa from 4:30 to 6. On a Friday tutakuwa na meeting hapa from 4:30 to 6. And on Saturday tutakuwa na meeting hapa the whole day kuanzia asubuhi saa 4 mpaka jioni saa 11. Na ninachukua muda wangu nikieleza polepole ndio unielewe. Itakuwa ni mkutano ya watu wa kike, whether married or not married. But wale hawajaolewa wako na advantage kwa sababu wanajifunza mambo ambayo yako mbeleni. Yesterday tumekuwa na the men's talk mahali, and I thank God for my son JJ who was there. I'm praying that, let me not say it, God is faithful. It was a blessing. Tulitangaza kwamba wanaume tutakuwa na mkutano kwa Life Changing Ministry. Na wanaume wengine ni wanaume kwa longi na koti na tai, lakini hawajielewi kama hao ni wanaume, hawakukuja. Wale wanajielewa walikuwa huko. Kuna wale wanajielewa na walisema, pastor, tuko kazi, ni kazi ya wenyewe tumeandikwa, wakaomba ruhusa, wakakimbia kwa kazi. Lakini kama kuna wamama pia wako ndani ya skirt lakini pia hawajielewi vizuri, Mungu atawasaidia, hii conference wataingia. I was telling the men yesterday, in the current century it is difficult to be a man because all women are trying to be men. So tumefika mahali haujui mtu umekaa naye kwa gari ni mwanamke ama mwanaume. Maana mwanaume ameshuka nywele na ameweka vitati kwa masikio, na dada amevaa longi na ameweka cap kwa kichwa.
Mfano amenyoa box.
So you can't tell who is who. It is difficult to be a man in this current generation. But I'm praying that God will help us to be real men. Wanaume semeni, I'll be a real man. Now wamama watakuwa real women in Jesus' name. So please make sure on 30th, 31st and 1st of this month, wamama mnakuwa available on as from Thursday, Friday and Saturday. We'll be having guest ministers from away and from within. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watawasaidia because of the life experience in marriage.
Kuna wale watawasaidia because of the wisdom from the Lord. Kuna wale watawasaidia just specifically for the gospel and the word, direction and instructions as per the scripture. So hakikisha kwamba haukosi kufika hapa. Na nisipate mtu anaitwa mwanaume anazurura hapa karibu. Nisikupate na kinyasa yako ya jeans hapa na slippers unazurura hapa karibu. Kwendeni nyumbani, muoshe watoto, mulee watoto, mpanguze mavi, wamama wakae kwa mkutano. Tumeelewana? Henry kaa na Ble, kama ni kwenda Chwele, enda Chwele na Ble. Mama Ble akue hapa kwa mkutano. Sitaki excuse at all, pastor, nilikuwa na mtoto, sasa singeweza kufika kwa mkutano. Nataka wake zenu hapa kwa mkutano.
Amen.
Maana bibi yangu atakuwa wapi?
Hapa.
Mimi mwenyewe nitakuwa nafuatilia nione kama kweli ako hapa ama amenidanganya tu ameingia biashara. Unajua mama wengine wanakuanga na akili mzuri kuliko wanaume. Nakwambia niko naenda kwa mkutano, pastor alisema tufike kwa ibada. Na badala ya kuja kwa ibada naenda Muganda. Nataka kukutana na watu wa Canaan wote. Then number 2 announcement on my end. I want to meet Gilbert and engineer. Watabaki nyuma tukutane kidogo. And lastly, I want to meet the praise and worship team. Bwana Yesu asifiwe. If you didn't get me clearly, let me summarize. Tarehe 30, 31 na tarehe 1 this month kuna mkutano wa mama hapa kanisani every day from 4:30 to 6 na on a Saturday to run the whole day. Na wamama mtajiorganize kwa maana sitaleta chakula, so mjitengenezee chakula. Lakini hiyo Saturday I believe I will assign some men here. Wangapi wanaume wako hapo wanajua kupika? Wanaume wale wanajua kupika, inua mkono juu. I have no bad intention over that. I'm just being honest. Wanaume wangapi wako hapa wanajua kupika? Unajua kupika chakula? Na kwa nini hawainui? Unajua kupika? Kama unajua kupika chakula, inua mkono juu. That Saturday nataka mtu ajitolee, mwanaume ajitolee, atakuwa hapa apikie wamama. Wamama wakiendelea na mkutano. I do not want anyone to disturb them. From morning to evening watakuwa hapa the whole day kwa ajili ya mafundisho. Wana break kidogo, wanapunga hewa, wanakula lunch, wanarudi ndani, wanaendelea na workshop. Kwa hivyo lazima kukuwe na mtu ambaye atawapikia. Na wanaume kama mnasema hamjui kupika, mimi mwenyewe ni mwanaume. Mimi mwenyewe ni bwana ya mtu na ninamupikianga akikula. Kwa hivyo msipokuja nitapika. Na wamama. Lastly, Canaan mtabaki nyuma as a satellite engineer na Gilbert mtabaki nyuma. I want to meet both of you. Praise and worship team mtabaki nyuma. Why can't we jump up on our feet tuambie Mungu asante kwa ibada ya siku ya leo. Shukuru tu Mungu, mwambie Bwana ni asante, ninakushukuru kwa ibada ya siku ya leo. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana umetufanikisha, umetufikisha tamati mwa ibada. Tunakupa sifa, heshima na shukrani. Asante Bwana kwa matendo yako. Inulia Bwana mikono juu, mwambie Mungu ni asante, ninashukuru maana umenifikisha hapa. Asante Bwana wa majeshi. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima na adhama. In the name of Jesus Christ we have prayed. I speak prophetically over your life that you came blessed, you return blessed in the name of Jesus. That your amen is not convincing at all. I say you came blessed, you return blessed in the mighty name of Jesus. May the favor of God accompany you today in the name of Jesus. As you leave this mountain, go with the hand of God being strong over your life in the name of Jesus. Every expectation that you came with on this mountain today, I release it over your life in the mighty name of Jesus. As I speak the prophetic word over your life as you go, go bless of the Lord in the mighty name of Jesus. Anyone sick in the circumference of my voice, receive God's healing in the mighty name of Jesus. This week the Lord shall protect you.
This week the Lord shall preserve you. He will preserve your marriage. He will protect your marriage. In the mighty name of Jesus. Anyone in business, I release the prophetic word of God over your life that as you go, you will make mega profits this week in the name of Jesus. No loss in your business this week in the name of Jesus. I say no loss in the name of Jesus. You shall not record a loss in your business in the mighty name of Jesus. Anyone who is about to lose his or her business, I declare the restoration of your business in the name of Jesus. That your business shall be restored this week in Jesus' name. Thank you, precious Father. In the mighty name of Jesus Christ, we have prayed. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom. Thank you for coming. It can never be less than glory. It can never be less than glory. Ambia mtu asante kwa kufika. Bwana wabariki.
Man ye.